Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji, karibu sana katika simulizi hii kuhusu mchakato wa nikaha za watu 100 kwa pamoja zilizoandaliwa na Al-Hikma Foundation. Simulizi wako ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, karibu tuwe sote. Waliosema ngoja ngoja humiza matumbo ndio hao hao waliosema kawia ufike ndio jambo la busara. Hayawi hayawi leo yamekuwa. Hatimaye leo tena historia nyingine imeandikwa. Mwaka mmoja umepita tangu Al-Hikma Foundation ilipofanya tukio hili kwa mara ya kwanza, tukio la ndoa za watu 70 pamoja. Lilikuwa tukio la aina yake lililoleta msisimko, shangwe, vigelegele vya kila mtu, kundi na umati wa Tanzania, kutokana na kuwa na mvuto mkubwa kwa jamii. Bila shaka jambo hilo lilikuwa ni naima kubwa na fursa adhimu kwa wanandoa wale na ahali zao. Ikumbukwe ni kaida ya kawaida kila mashindano makubwa ya Qur'ani ya Afrika yanapomalizika, taasisi ya Al-Hikma Foundation huleta habari mpya kwa Watanzania. Katika mashindano makubwa ya Qur'an ya mwaka wa jana 2023 alitangaza ndoa za watu 70. Katika mashindano makubwa ya Qur'an ya mwaka 2024 tukashuhudia taasisi ya Al-Hikma ikitangaza kuwapeleka watu 15 kwenda kutekeleza ibada adhimu ya hija na watu wengine 5 kwenda kufanya ibada ya umra. Alhamdulillah, ahadi ile ikatimizwa. Lakini kiu kubwa ya watu wengi siku ile ya mashindano makubwa ya Qur'an 2024 ilikuwa ikisubiri kusikia tamko la uwepo wa ndoa za pamoja tena kama ilivyokuwa mwaka wa jana. Isivyo bahati, katika uwanja ule jambo lile halikutangazwa pale. Wengi wakadhani labda mwaka huu jambo la ndoa halitakuwepo. Kwa bahati njema, baada ya kimya cha siku kadhaa, watu wakiwa katika mtungo wa mawazo na maswali kichwani yaliyokosa majibu, wakati huo ndipo ikasikika sauti hii.
Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine tena, baada ya kuona mahitaji ya vijana wengi kutaka kuwaga ukapera, ubachela na ubachelati, tunatangaza rasmi na mwaka huu tena, insha arrahman alladhi allama alquran, tutaozesha watu 100.
Ilikuwa ni sauti iliyoamsha upya ari ya vijana wengi waliokata tamaa na jambo la ndoa. Ilikuwa ni sauti ya matumaini iliyoleta faraja kwa Watanzania, faraja ambayo ni adimu kupatikana kwa kitambo. Faraja hii haikupatikana sokoni, faraja hii haikuuzwa wala kukopeshwa, bali Al-Hikma Foundation waliitoa bure buleshi kwa wanandoa hawa. Ilikuwa ni sauti ambayo mabwana harusi hawa waliihamu kwa hamu na ghamu, mithili ya mkaazi wa jangwani anavyokihamu kisima cha maji, kwani dhiki ya upweke inavyochusha na kuchosha si jambo la yamkini, bali ni yakini kujua furaha iliyopatikana kwa sauti hii. Baada ya tangazo la Sheikh Nuruddin Kishki, ilishuhudiliwa maombi mzo mzo yakipukitika kunako taasisi ya Al-Hikma, mithili ya majani ya miti yaputikavyo katika majira kipupwe ya watu kutaka nafasi za kuwa miongoni mwao watakaoozeshwa. Punde baadaye jitihada zikaanza kufanyika ili muradi tu jambo hili lisiende msege mnege wala hobela hobela. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hii Sheikh Nuruddin Kishki aliamuru kamati husika kuanza mchakato mara moja, kamati ambayo ilikuwa takriban na watu 10. Hapa hatua ya mwanzo ilikuwa ni kutangaza nafasi za watu 100 kuja kuomba, na utaratibu uliokuwepo ilikuwa ni kuja kuchukua fomu, zoezi ambalo lilidumu kwa muda wa mwezi mmoja. Zaidi ya watu 200 walijitokeza katika makao makuu ya Al-Hikma Foundation, kila mmoja kwa wakati wake na nafasi yake kuja kuchukua fomu. Baada ya zoezi la fomu kukamilika, ukafanyika usaili, ndipo kamati ilipowaza na kuwazua, kuchuja na kuchujua, wakawapata watu 100 kufuatia hatua ya usaili kumalizika. Kuhitimishwa kwa zoezi la usaili ikawa ndio mwanzo wa mipango na mikakati mingine ya kuifanya tafrija hii, na hapa vikao kati ya kamati ya ndoa na mabwana harusi tarajali vilianza kufanyika ili muradi jambo hili liwe mustaqimu. Kwa kutambua umuhimu wa afya kwa binadamu, kamati husika ndoa ikabeba dhima kuhakikisha watarajiwa hawa kwa wakati huo wanapimwa kwanza afya zao. Baada ya zoezi la upimaji kumalizika na kwenda vizuri salama, kazi ikawa imeisha kwa wanandoa hao tarajali, jukumu likabaki kwa kamati hii ya ndoa, na hapa kazi nzito ilikuwa ni kupelekwa mahari sehemu husika. Kwa idadi ya waposaji 100 ilihusika mikoa zaidi ya 13 kufikishwa mahari. Waposaji hawa waliwapata wenza wao Maeneo mbalimbali ya Tanzania ikiwemo hapa Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Lindi, Mtwara, Pwani, Kagera, Tanga, Morogoro, Manyara, Dodoma, Iringa, Tabora na Zanzibar. Kwa idadi ya mikoa hiyo ni dhahiri kuwa hii kazi ilikuwa ni kubwa, haikuwa rahisi hata kidogo. Watu walipanda milima na mabonde, wakaruka viunzi na vizingiti, maji yalivukwa kuhakikisha mahari zote zinafika sehemu husika. Wanakamati hawa waliifanya kazi yao barabara. Baada ya zoezi hili zito, mwishowe lilikamilika kwa mahari zote kufikishwa. Zipo sehemu mahari zilikuwa ni fedha, huko kulipelekwa fedha. Zipo sehemu mahari zilikuwa ni samani za ndani, nao walipelekewa samani hizo. Baada ya zoezi la mahari kukamilika, watarajiwa hawa kwa wakati huo waliona mambo yameisha, wakijiandaa tu kuisubiri siku hii ya leo. Kumbe Al-Hikma Foundation walikuwa bado hawajamaliza. Waliwaandalia semina maalum ya ndoa kwa kuwaleta mashekhe mbalimbali kuja kuwafunda.
Maisha ya ndoa ni maisha ya upendo, ni maisha ya malavu, ni maisha ya kuoneana huruma. Hayo ndio maisha ya ndoa, sio maisha ya kupigana, maisha ya kutukanana, maisha ya kusunyana, kadha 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 na kuendelea.
Wamesema wanawachuoni wa Kiislamu wakati wanadadavua na kutafsiri hadithi hiyo, ay darban ghaira mubarrih, yani kipigo kisichoumiza. Yani hivi unachukua kanga yake unaifunga kilemba chako unampiga moja, mbili. Katafunua katika Uislamu haimo.
Al-Hikma Foundation wakaenda mbali zaidi, kando ya kuwapatia nasaha nzuri kutoka kwa mashehe, lakini bado wanandoa hawa waliletewa wataalamu wa elimu ya afya kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, Dar es Salaam, kuwapa ushauri nasaha.
Sehemu kubwa ya nguvu za kiume ukiacha maradhi ni swala zima la hali halisi ya chakula. Tule balanced diet, tule chakula chenye mpangilio mzuri wa chakula ambao utakuwa na protein, una mafuta, una wanga. Hivyo vyakula vitatengeneza afya nzuri kwako na itarejesha ile afya ya nguvu za kiume.
Ushajua labda anashindwa kupata ujauzito, kuna tiba ambazo sasa hizo inabidi ziendelezwe au zifuatwe, ili mradi huyo bibie au mzee wapate hizo tiba, na kama Allah amewajalia kuwa si miongoni mwa wale ambao amewafanya kuwa matasa, basi kutokana na hizo asbabi mtazozifanya huenda mambo yakawa vizuri.
Ikiwa watu hujulikana kwa tabia zao, basi miti hujulikana kwa matunda yake, na Al-Hikma Foundation hujulikana kwa mambo yake. Kufanikishwa kufungwa ndoa hizi 100 katika siku hii ya leo, yamkini Al-Hikma Foundation wakaweka shajara la ukumbusho wa kudumu kwa vijana hawa na Tanzania kwa ujumla. Wapo watakaoona kuwa waliosaidiwa ni wanandoa hawa, lakini kupitia ndoa ndio husababisha watoto wengi kuwa na nasaba. Kupitia ndoa ndio tunashuhudia kuepushwa kwa watoto wa mitaani wasiokuwa na baba. Hivyo ndoa kwa ujumla wake ni jambo muhimu kwa jamii. Ndio hata mshairi maarufu Maalim Shaaban Robert katika kukokotoza jambo la ndoa aliwahi kusema, zinaa ina maradhi, fumanizi na maudhi, si jambo lenye faradhi kuliacha hufi njaa. Zinaa ina dharau wala haizimikiu, jambo lenye nafuu kwa mwanadamu ni ndoa. Ima fa ima, ni vigumu sana kusimulia kwa maneno ni kiasi gani kizuri kimefanywa na Al-Hikma Foundation, kwani hili ni jambo nadra sana kufanywa. Watu mithili yao si wengi na wala hawazaliwi kila uchwao. Ni wachache mno wawezao khiari ya kujikalifu wakati wa taklifu, au wasio na hofu ya kujiadhimu adhama inapohitajika. Basi shukurani zisizo kiasi wala basi ziende kwa uongozi wa Al-Hikma Foundation kwa kufanikisha jambo hili. Mungu aipe nguvu taasisi hii na amjaze jaza njema rais wa taasisi Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, mkurugenzi mkuu, dai na mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, bila kuwasahau wasaidizi wao wote ambao kwa pamoja wamekuwa wakitumikisha mili yao na kufikirisha akili zao ili muradi tu majambo ya taasisi hii yaweze kwenda. Mola mtukufu awahifadhi na shari kutoka kila pande ya dunia. Leo imedhihiri kumbe dau la mnyonge haliendi joshi, likienda joshi ni matakwa ya Mungu. Baada ya miaka kadhaa ya kuishi katika hali ya ubachela na ubachelati, chambilecho Sheikh Nuruddin Kishki, hatimaye Al-Hikma Foundation leo imevunja mbarika na kuwa sababu ya Kuwatoa vijana hawa katika kibuyu cha ukapera kama mlivyoshuhudia. Mola mlezi awajali dada zetu walioolewa leo kuwa wife material kwa waume zao, na kaka zangu hawa Mungu awajalie wawe husband material kwa wake zao. Tamati ya simulizi ya makala hii mpaka hapa, sina budi niweze kutua tanga na kisha nitie nanga. Tutaonana tena palipo na majala ya Muumba wa mbingu na nchi. Asante kwa kuwa nami. Ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi.